Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, according to the country in which you are. Welcome to my channel, Nelly TV. So guys, hata before nifike mbali, nauliza, kwani jela za Kenya hakunanga mwangaza ndani? You know I'm shocked kuona Champeee ako kwa giza, hana nguo ya juu ama hana t-shirt. Kwani alikuwa anafanywaje? Guy, kwani kwa jela kuna kuanga giza? Ay, kama jela inakuaga hivyo, wallahi hakuna siku nita make mistake kwa hii dunia. Hey, hakuna siku nitaingia kwa uhalifu hata siku moja. Ikiwa jela inakaa the way naona kule. Ah, God, never. Even protect my son. Never. Kama jela inakaa hivyo. And then, huyu Champeee ni yeye ametoa t-shirt ama huyo ofisa alimpiga akamtoa t-shirt na amelala kwa floor? Jameni, si hapo ni mateso? Na hajakula food. Though kuna ofisa Mluya wangu. You see how Waluya tuko roho safi. Roho safi, roho nadhifu. Hapa tunasemaga nadhifu. Yes. Hana matata. Talking like a man. Kitaka kuoleka, kuja kwa Waluya wa Vihiga, sio wa Kakamega. So Champeee. Champeee ni mzuri, my people. Champeee is a very smart guy. That guy is smart. Hata sasa hatuwezi lialia Champeee, Champeee, Champeee. Champeee ni mtu mzuri sana. Yale maroho ambayo yako ndani yake ndiyo mabaya. Hakuna mtu ni mbaya kwa hii dunia, ila zile maroho ziko ndani yake ndio zinafanya huyo mtu kuonekana mbaya. Lakini Champeee is a smart guy. If you check Champee's background, ni ile ya uchawi. So kuna maroho za, yani ametupiwa maroho zenye, yani anakaa mtu mwenye ako confused, anakaa mtu mwenye, Yani wewe ni mwanaume lakini una act kama mwanamke. Yani amejazwa maroho zingine tu za kumconfuse ajielewi. Hadi mtu ukiangalia vizuri unaweza fikiria, kwani Champeee kichwa iliruka nini? Yani anaweza fanya tu kitu hata wewe tu mwenye una watch uone tu umeboeka na yeye. Hizo ni maroho amejazwa ndani yake. Ila Champeee is a smart guy. Wakati Mavingumu atakufa, atakuwa vizuri. Ama Mavingumu akiokoka atakuwa vizuri. But the moment anko yake bado ako uchawini, eh? Kama bado Mavingumu ako ndani ya uchawi, my friend, Champeee will be just confused. Champeee will be acting the way you see him acting now until Mavingumu is down. Hizo ni maroho amewekewa ndani. Hizo ni maroho. We can't blame him. Mungu ndiye anajua. Mungu ako na sababu ya kila kitu. Hivyo ndio tunasema. What Senior Dave has to do ni kuambia tu vijana wake, do this, don't do this. Do, don't, do, don't, do, don't. Hiyo tu ndio lugha yenye Senior Dave anafaa kuwe nayo. Ila asione maovu, atetee maovu. No. Akiona mfanyikazi wake alifanya hii kitu na ni mbaya, amkalishe chini, amweleze hii yenye ulifanya ni mbaya, do this way. Sio aone makosa then a protect makosa.
Hata DCI Fredrick alimwambia. Hata sisi wenyewe tuliwatch hiyo video, it was bad Champeee kuangukia ofisa, hata kama alikuwa anajidefend. It was bad. Ni kamera, hata kama sio kwa kamera. Askari ni askari tu, na kumbukanga kwa hii dunia askari hawezi kuwa rafiki yako hata uende wapi urudi wapi. An officer can't be your friend. Hata mkiwa mnacheka naye miaka ngapi, inafika mahali ukifanya kosa wewe fuata sheria. So Champeee kuangukia huyo ofisa kutaka kumnyang'anya bunduki, it was unlawful. It was unlawful, not unlawful. So guys, sisi tu hii vitu yote mnaona kifanyika ni Mavingumu. Mavingumu anajua karibu tunafikia kina Chalo. Mavingumu anajua karibu tunafikia kina Ibrahim. That's why anaweka maro kwa Champeee afanye tu vitu zenye hakuna. Ndio tuanze concentrate kwa Champeee, tuachane na story ya, tusahau ma story ya kina Mama Sara na kina nani? Kina Ibrahim. Hiyo tu. Hiyo tu. But shetani atashindwa. Vita tutamaliza. I wish God. Eh? Yaani naomba Mungu aingilie kati kabisa. Hii mwaka, hii vita hata ishe hii mwezi. Januari, tukiingia Januari, tuingie na mambo mpya. God. We need prayer, so pray, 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 pray. Champeee atakuwa sawa kabisa.